Kimfaacho mtu chake bwana. Na kama umekuwa ukisikia neno commercial residential mahala fulani linazungumziwa sana, sasa commercial residential yenyewe ndio hii hapa. Na kwa wale wenzangu na mimi ambao kidogo tatizo ni lugha, commercial residential ni makazi na biashara. Kama umesikia mahala wanasema makazi na biashara, basi makazi na biashara yenyewe ndio hii hapa. Haka ni kajengo fulani hivi very simple. Hapo complicated sana juu ya size, lakini pia na kila kitu ambacho kipo ndani yake. Kwenye haka kajengo unapata chumba kimoja self na sebule na jiko, hiyo inajitegemea, lakini na unit nyingine namba 2 ina chumba kimoja self, na ndio maana naweza kusema ni makazi na biashara, nikiwa na maana ya kwamba una uwezo wa kupangisha upande mmoja na upande mmoja ukakaa wewe. Just imagine wewe upo single, huna mke, huna mchumba, unaenda kupanga au unajenga nyumba ya vyumba 9, vyumba 4, humo hivyo vyumba vingine unataka kufuga majini au unataka kuishi na kina nani? Sasa mimi nikwambie tu ya kwamba kwa wewe mwanangu hapo unajitafuta sana, unafikiria ni kipi cha kwanza kati ya gari na nyumba. Of course mimi nakushauri jenga haka hapa, afu ishi huku, pangisha hapo. Baadaye utajichanga sana, hilo gari utalipata tu, maisha yanaendelea of course. Lakini unaweza kaza na gari hiyo nyumba ukaishia kuiona kwa wenzio. Mimi nakwambia jengo hili lina upana wa mita 9.7 na urefu wa mita 6. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye kiwanja chako chenye urefu wa mita 10. Sawa, urefu wa mita 10 na upana wa mita 13. Unaweza ukajenga haka na kila kitu kitakuwa fresh, juu ya nafasi inabakia tu ya kutosha. Unaweza hata kuegesha gari lako dogo likakaa hapo kwa ajili ya vitu vingine, na pia hata mpangaji wako kama na kigari kidogo anaweza kaegesha pia kwa eneo hilo. Lakini kwa mtu mwenye eneo la zaidi hapo, unaweza kutengeneza hii kwa ajili ya biashara of course, zikawa applied multiple, kwa maana zikawa applied nyingi sana sana, kuhakikisha kwamba unaweza kusatisfy wale watu ambao wanahitaji. Lakini niwaambie tu ya kwamba unapojenga nyumba nyingi nyingi za kupangisha, hakikisha nyumba hizo haziwi karibu karibu sana. Unaweza ukatumia gharama kubwa sana kutengeneza majengo ya kupangisha, lakini usipate wateja kwa sababu kitu chochote kile ambacho kiko mahala ambapo sio sehemu yake ni takataka au ni uchafu. Wewe umefanya majengo yako yamebanana banana sana, na kila jengo lina vyumba viwili. Just imagine, unahitaji mpangaji ambaye anajielewa, unahitaji mpangaji ambaye ana hadhi, ambaye atakia kukupa kodi kubwa, lakini nyumba yako haina space, hewa ya asili ni ndogo, mwanga wa asili ni mdogo, majengo yamebanana. Sasa hii huwa inapunguza mvuto na uhitaji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza akaja hapo akakaa mwezi akaona hii sehemu sio ya kuishi na akaamua kutafuta sehemu nyingine kwa sababu pamebanana banana sana. Sasa kama unataka kufanya hivyo, hakikisha unatoa space kati ya jengo moja na jengo lingine ili kumfanya anayeishi ndani humo ajifikie, I feel good, ajisikie vizuri, asisikie namna yoyote ya kubanwa. Sawa. Juu ya tofali zinazotumika kwenye ujenzi wa jengo hili hapa ni tofali 1200 za block. Lakini pia tofali 3600. Of course ni za kuchoma, lakini tutafidia tofali 400 kufidia zile ambazo zitakazokuwa zinavunjika vunjika. Kwa hiyo tuna approximate kwamba tofali 4000 za kuchoma na 1200 za block, lakini pia juu kuna bati 40 za futi 10 na mbao zake za kenchi zinaingia ni 80. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kajengo ni ka kisasa, lakini pia unaweza kuona sio complicated sana kwa vile ambavyo unaweza kufikiria. Vile vile nikwambie tu kwamba YouTube tuna post video nyingi zenye muonekano na maelezo kama haya ambayo unayapata hapa, zikishambulia account ya YouTube kila siku. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe kule unapata wasaa wa kutazama ramani hizo na video hizo kila tunapokuwa tunaziweka. Kwa hiyo muhimu sana kuwa karibu sana na channel hizo, lakini pia mtandao wowote ule pale ambapo wewe unahisi unapatikana au unautumia, basi Makazi Mpanda tupo, hakikisha unatutafuta huko. Namba ya simu ni hiyo 0758 260 690. Unaweza ukapiga simu, tuma message WhatsApp or anytime. Tuko online, tuko active of course, na tuko kwa ajili ya kuhakikisha tuna save kile ambacho unachokitaka. Lakini pia ramani huwa zinaandaliwa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo wewe unaweza ukapress ukatupatia mahitaji yako na sisi tukaandaa kile ambacho wewe unakihitaji. Hizi ramani haziandaliwi tu just for demo, hapana, zinaandaliwa kulingana na mahitaji ya wale ambao sisi tunawafanyia kazi. Na of course tumepania na tumepania kweli kweli. Tunapopata nafasi ya kufanya kazi tunafanya kazi kwa kuhakikisha kwamba kinachotoka kinakuwa ni kile kinachofaa zaidi kuweza kubadilisha na kupendezesha mtaa wako. Lakini pia kuweka icon kama nembo ya mtaa pia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamejenga majengo mazuri kwa ramani na wameweza kupewa hata jina la mtaa baada ya kuonesha kwamba ujio wao kwenye mtaa umeweza kuleta sura ya tofauti. Sasa hichi ndicho ambacho unatakiwa kukifanya wewe. Sio lazima ute sura ya tofauti kwenye mtaa kwa kujenga nyumba kubwa. Hapana, inaweza kuwa bwana kuna mtaa fulani hivi kuna kajumba fulani hivi kadogo ka ukweli sana. Sasa kwa kajumba kadogo hakikisha kanakuwa kwako, na inawezekana, hakuna kinachoshindikana chini ya jua hapa. Kisichoshindikana nafikiri hakuna.
Najaribu kufikiria sana kwa haraka haraka, nimeona tu kisichoshindikana chini ya jua hakuna. Unaweza ukawa yoyote unayotaka, kikubwa tu uwe na maamuzi na upangilie namna ya kuweza kutimiza yale ambayo wewe umeazimia au malengo ambayo umekuwa umejiwekea of course. Sasa niwakumbushe tu ya kwamba TikTok pia tunapatikana, lakini pia tunakuwa live kila siku kuanzia saa 2 kamili. Nikuombe na wewe uhakikishe unakuwa pale unasogea. Kuna watu wamekuwa wakiuliza maswali mbalimbali kwenye account zetu ambazo tunakuwa tunapost ramani. Sasa huko TikTok tunapokuwa live, ukija pale kwenye live yetu na maana ukiuliza swali lolote utapatiwa majibu on the spot, yani hapo hapo ulipouliza swali. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao mnapatikana TikTok, watumiaji wa TikTok, this is for you. Na pia watumiaji wa sehemu zingine pia tutaanza kutengeneza ratiba ya namna gani ya kuweza kuwafikia, kuwawekea vigongo vikali na ramani kali kama hizi ambazo unapata wa kuzitizama hapa. Hii ni kukumbusha tu ya kwamba ni ramani nzuri yenye muonekano mzuri, vyumba viwili vya kulala vyote self, lakini kimoja ni ndani, kimoja ni nje, lakini kuna sebule na jiko katika upande mmoja. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.